Mimi nilisema hivi, leo nashabikia timu inayoshinda. Umeelewa? Kama angeshinda Ihefu hapa nilikuwa nashangilia kwa sababu hamna timu yangu inayocheza. Sema leo furaha imezidi wapi? Wananchi ni washikaji. Yaani unajua mtu anayekuombea mema, kumwombea mabaya ni haramu. Unanielewa? Wananchi wananitakia kheri. Unaona wanapiga selfie. Ina maana wananikubali. Sasa unapokuwa na watu wanaokukubali, tafsiri yake ni nini? Mimi jezi naiheshimu sana guys. Yaani siwafichi. Mimi jezi naiheshimu sana kwa sababu ni miongoni mwa jezi ambazo zinajenga furaha mioyo ya wananchi zaidi ya milioni 30. Kwa hiyo nembo huwezi kuidharau. Mimi jezi na respect vibaya mno. Na msije mkaamini wananchi, mkinipa hii jezi mimi nitaitupa. Mimi nitaichukua kama kombe. Hii naichukulia kama ushindi. Unanielewa vizuri? Mimi ni Simba, mkinipa hii jezi mimi napokea kwa sababu ni jezi ya mtani wangu. Unajua kuna imani, shabiki wa Simba akivaa jezi ya Azam sio kosa. Na mashabiki wa Simba wengi wana jezi za Azam. Ila shabiki wa Simba ukivaa jezi ya Yanga, mama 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 mama. Umeisha. Umesaliti timu. Kwa Azam yeye hana kosa. Leo hii msemaji wangu amekuwa ni mshabiki wa Azam. Anaunga hoja Feitoto akawe mfungaji bora. Bila kujali kwamba magoli anaoshinda Feitoto yanatuathiri hadi sisi Simba. Kwa sababu magoli yake yanaenda kuipa pointi 3 timu ambao tunagombania nao nafasi ya pili. Usema msemaji hapo anafikiria nini?
Sawa, pengine hiki ambacho wamekifanya Yanga kwa msimu huu kutoa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini hivi sasa tunaona wanafanikiwa kutinga hatua hatua ya fainali dhidi ya Azam. Hii inatoa funzo gani kwa klabu ya Simba kuelekea msimu ujao?
Yaani ndugu mwandishi, ningekuwa najua jina lako ningekutaja. Simba tuna vitu vingi sana vya kujifunza kwa Yanga. Unajua kwa nini nakwambia hivi? Mwanangu, ukicheza mziki wakati una furaha, huwezi kusikia mashairi. Utasikia biti, utaruka, utafurahi. Kipindi sisi tunashinda, tulikuwa tunasikiliza biti. Tulikuwa tusikilize mashairi. Kipindi Yanga sisi tunashinda, Yanga anafeli. Yanga kwa anasoma yale mashairi. Anafeli wapi? Wananchi!
Pekupeku nipo ndani.
Unaelewa?
Pekupeku nipo ndani mchome.
Umeelewa? Ah, tulia kwanza, tulia kwanza, tulia kwanza, tulia. Utaloweka maiki. Ushanielewa nangu. Kwa hiyo mimi nadhani Yanga wamepata majibu ya maswali yanayowasumbua na ndio maana leo haya matokeo mnayaona. Ametangaza ubingwa msimu wa tatu ligi haijaisha. Unanielewa? Tafsiri yake ni nini? Yale maswali ambayo kwa juza Yanga inafeli wapi? Yanga kwa nini haipati vikombe? Ishapata majibu. Lakini leo hii ukimuuliza Simba shida ni nini? Bro, dadangu, utapata matatizo zaidi ya 30. Tafsiri yake ni nini? Swali moja likiwa lina majibu 30 tofauti, ina maana hayo majibu yote sio sahihi. Ina maana Simba bado msimu ujao tunasafa tena.
Kuna tetesi ambazo tunazisikia kwamba pengine kupitia kwa afisa habari mna Simba wanahitaji huduma ya Stephane Aziz Ki. Hili unalitazama vipi?
Yaani Aziz Ki sio Simba peke yake, Afrika inataka huduma yake. Sema Yanga watamwachia. Baba, ukitaka tufilisike, ukitaka Simba aanzishe mabakuli na zile lipa namba aanze kuposti, tumtake Aziz Ki. Mimi nakwambia Yanga atatufilisi haki ya Mungu. Yaani Aziz Ki yule akienda Simba pale, kwa wale wachezaji walio nyuma yake, mwanangu Aziz Ki utamkataa. Kuna watu yuko nao hapa Yanga, ndio maana Aziz Ki unamuona. Unanielewa vizuri? Yaani sio kwamba Aziz Ki ana shine peke yake. Unaona leo assist imetoka kwa Pacome. Anakuja anafunga Aziz Ki. Kwa hiyo ili msajili Aziz Ki akaperform, msajili na Pacome. Na pasi imetoka kwa nani? Imetoka kwa Aucho. Ina maana ili Pacome aperform, anamhitaji tena nani? Khalid Aucho. Ndio maana nimesemaje, Simba tukimtaka Aziz Ki tunafilisika. Mimi nakwambia wamwache tu kule kule.
Sawa, asante sana.
Hamna noma.
Kweli ile inauma, si kama Simba usitome hivyo.